Ni sana sana tunataka tujibu juu ya Petro vile alivyomtazama Yesu ambaye alikuwa na imani nini? Imani yake ilikuwa inafanya nini? Inaanguka. Inaanguka, lakini mara nyingine inapanda. Katika ukiangalia kitabu cha Mathayo hiyo tu 16, pale kulikuwa na Farisayo na Sadukayo. Alikuja, hiyo utaenda kujisomea, utaenda soma pole pole tu. Kulikuwa na Wafarisayo na Wasadukayo. Na walipotaka kumjaribu Yesu, akamwambia Yesu, tufanye nini? Tufanyie miujiza. Tufanyie miujiza. Sasa walipokuwa naomba miujiza pale, Yesu akaambia ile miujiza ambao si ni miujiza ni hebu soma teremsha kuanzia 16 mara 16 endelea hapo hapo tu.
Mathayo.
Mathayo 16.
Kuanzia 1.
Hapo endelea hapo, anza hapo moja.
Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema, kutakuwa na kianga, na kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema, leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona.
Hapo hapo tu. Sasa Yesu mwenyewe sasa unakuta hata Petro ni wa kundi ile tu. Sasa anataka hata ukiteremka pale tu, hata yeye ni grupu yale inataka kuona miujiza. Hapo kwa grupu ile tu inataka Yesu tuonyeshe miujiza. Akaambia sasa hakuna miujiza mtaona isipokuwa ile miujiza yafanye nini? Ya Yona. Lakini pale Yesu pale wanafunzi wafanya nini? Wanafunzi walipoenda katika ng'ambo ile nyingine akauliza, soma ile inasema 5 inasema namna gani? Hapo hapo 5 inasema namna gani?
16 fungu la 5. Nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Hapo tu, hata usiende mbali. Sasa unaona ile kundi la kwanza linataka kuuliza tufanye nini? Kuuliza Yesu tuoneshe miujiza. Nao wao wengine wakauliza, walipoenda ng'ambo ile juu ya mikate, walipouliza juu ya mikate, wao wenyewe wako na nini? Wako na mashaka. Wanamdhania Yesu mabaya. Umetuuliza hiyo swali kwa sababu hatujakuja nini na mikate. Yesu ndiposa anaambia jihadharini na nini? Na hiyo chachu ya nini? Ya Wafarisayo. Ya Wafarisayo. Ya Wafarisayo ni nini? Sasa hiyo Ufarisayo ni nini? Ni unafiki. Vile vile tu hata hapa mara nyingine unapoona mtu pengine hujui ni nini kimemleta, unaanza kumfikiria ama kuuliza kitu, wewe unajijasi, si ndio hiyo? Unajijasia hata ni kitu pengine sio hiyo mimi nilikuwa nafikiria. Unajijasia. Sasa ndiposa naambia wacheni hiyo mambo ya unafiki. Sababu Yesu mwenyewe, kama Yesu mwenyewe hapo akiteremsha, ukienda kitabu cha Yohana 6 utakuta Yesu anaambia sisi nyinyi mnajua nilikuwa nilipeana kado nyinyi watu, niliwalisha watu 5,000 na mikate miwili na nini na samaki wawili na samaki sijui kama ni samaki wawili ama watano. Sasa nyinyi mnadhania mambo ya mikate ni stoko gani mlikuwa mmekuja naye? Nikiwalisha pale niliwalisha nini na si ndio? Lakini nyinyi mko na imani nini ya Wafarisayo. Nyinyi tu mnataka nini? Mnataka tu kuona miujiza. Hamtaki kitu kingine, ni miujiza tu mnaona. Sasa Yesu anawaambia wacheni imani ya mambo ya Ufarisayo. Ambao Ufarisayo ni nini? Ni unafiki. Na ndiposa ukiteremka hapo chini, Yesu hata wao wenyewe anajaribu, wanafunzi wanasema wanafunzi tu wale anashindaga nao. Anauliza watu wananiita nini? Wengine tu kwa sababu wako group ile wanasema mmoja ni mmoja wa Elia, mmoja namna hiyo. Lakini Petro anasema ni nini? Wewe ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu aliye nini?
Hiyo hali. Huyo Petro anajibu swali mzuri, wanaendeshana na Yesu, anamuuliza na Yesu anawapea kisa, anaambia unajua tunaenda Yerusalemu, mtakamo mwanadamu ataenda Yerusalemu, na akienda Yerusalemu atafanyia wandubilie, atauawa. Anamwambia Petro yule tu, imani ile tu, anamwambia Yesu hapana. Anakatalia. Yesu mwenyewe anafanya nini? Anamkemea, anamwambia we jua imani nini? Imani hapa. Kwa hivyo hii kitu inataka kutufundisha juu ya nini? Imani yetu. Mara nyingine tunapofananisha mambo yetu na dunia, na kuwa tukifikiria kidunia, si ndio? Mara nyingine tunapoanza mambo tu vile watu wanasema, wewe uko tu vile wanafanya nini? Wanasema. Hata Mungu anapokufichulia siri mambo yake, wewe unataka tu. Ama ukiajia bio tuseme mfano, hata kama ni mshiriki, kama mimi pengine mimi ni mshiriki wa kanisa hii, ama nimekaa kama ambassador, kuambie hii haistahili, inastahili kufanya namna hii, wewe huwezi ukakubaliana na hiyo. Unataka tu ile umesema ndio nini, ndio hiyo, na sio vizuri. Ndiposa unaona naye Petro pale Yesu anafanya nini? Anamkemea. Na anamkemea kwa nini? Anamkemea sio kumaanisha ati ni kwa ubaya anamkemea. Anamkemea ndiposa imani afanye nini? Ikue. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo tunakutana nayo. Tunakutana na majaribu. Imani yetu mara nyingine tunaanguka, tunakutana na majaribu kama vile Yesu. Kama vile unaona Petro anaona hii, wanafunzi wanaona hii ni pepo na inakuja kutumaliza. Si wali ile imeleta shida. Yesu anatokea nini? Anatokea pale. Ni mara nyingi sisi tunakutana, Mungu anawashiria tunakutana na majaribu. Na tunapokutana na majaribu, tusipomtazama Yesu tutafanya nini? Tutaanguka. Kwa sababu unaona Petro yeye mwenyewe alikuwa na mashaka. Baada ya kumuuliziwa kwa yumba yumba, akaangalia Yesu akamwambia kama ni Yesu niambie nikuje. Yesu ndiye huyo, Petro ndiye anaenda. Alipoenda akalia, akawa na mashaka, ni mimi tu ninatembelea juu ya maji. Imani yake ikafanya nini? Akaanza kuteremka. Akaanza yani kuteremka kwa maji. Yesu ndio unaona anamfanyia nini? Anamuita, analilia Yesu. Anamwambia karibu wewe wa imani ya ndio kule tu hata sisi. Tunapokuwa na ujue chachu ni nini? Maana ya chachu ni nini? Si tunajua chachu ni nini? Ni nini sana sana wale wamekaa kaa dunia kanisani? Kwa nini hata wale na makaburi na analala? Ni kwa nini mara nyingine katika pale kanisani nimetaja namna hiyo kwa sababu kwanza tuko na dikoni mkubwa, dikonesi mkubwa. Kwa nini mara nyingine wanaambiwa wanapopika mkate wa Pasaka unaambiwa isiwe na mkate wa kuchachwa? Ni kwa nini? Chachu hiyo maana yake ni nini? Ni nini hiyo chachu? Chachu maana yake ni nini mama Kaburo? Unajua ni nini maana yake hiyo mikate ya Pasaka?
Ni ile hali ya kutoa ile chachu ya zamani ndani yako, ni ile hali ya kutokuwa na kitu ambacho umeficha ndani. Yes.
Hata iweke wasi na kiemeo, ni mara nyingine ni mcheneneko. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Usiende mbali, ni hiyo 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 mchene hiyo. Mara nyingi kwa sababu na ujue hiyo sasa ndio inaletaka sasa ndio nilikuwa nataka kuingia hiyo. Mara nyingine mtu anakuambia Mungu alisema ulisema kanisani. Ai, Mungu alikusengenya. Ukifika kanisani yako imani yako hata hutaki kuona ndugu, si ndio? Kwa hiyo unaisha kabisa. Sasa ndiposa tunaambia sasa hiyo ni imani ya, ni chachu ya nini? Ya Wafarisayo. Na tusipo angalia Yesu tutakuwa nini? Tutakuwa kama Wafarisayo. Tutakuwa kila wakati tunafanya nini? Tunauliza miujiza. Na hatutauona uwezo wa Yesu. Na tukumbuke Yesu anafanyia. Sasa Yesu anawauliza wanafunzi, si mliona ni hata mnadhania ati mimi nimemuuliza swali hiyo kwa sababu hamkuja na mikate. Ile mikate ile nililisha watu 5,000 hiyo ni mikate hiyo. Ni store gani, nani alikuwa amekuja na hiyo mikate? Ile miujiza nilikuwa ninaponya, ni daktari wakani aliingia hapa. Ile kufufua nilifufua kina Lazaro, ni daktari gani alikuwa pale?
Nani? Ni nani alidunga sindano? Hiyo pepo hiyo kitu ilipo pale meli ilipokuwa pale inayumbayumba, ni nani alisimamisha? Ni askari gani wale wa rescue walikuja? Kunaye? Hakuna. Vile vile tu hata katika imani yetu tunapoingizana katika mambo ya hii ya kusikia mambo ambayo haiendi sawa, imani yetu inaenda ikifanya nini? Ikienda chini, ikienda chini. Kwa hivyo hata kama watu watakusengenya, watu watakwambia mambo namna hii namna hii, kama hutaki imani yako ifanye nini? Mtazame Yesu. Kwa sababu Petro alipomtazama Yesu alifanya nini? Alipata nguvu na akasimama. Na unajua machabuli baada imani yake kuimarika. Unaona mashambulizi kana kubwa sana Petro alifanya nini? Alifanya kupitia tu kwa imani ni hiyo wake kukua katika hiyo imani, kukosa kuangalia dunia. Hata kama Yesu alimkemea, alirudi kwa barabara. Ndio unamuona wakati wa Pentekosti ndiako na ujasiri hata kusimama kwa umati mkubwa, na wapi yeye mwenyewe anasema yule, na hata katika pale tu alipopelekwa juu ya ile kibarasa, yeye alisimama. Anasema katika kitabu cha Matendo 4, ni Matendo 4 kama wewe utaenda kujisomea polepole hapo. Ukienda kujisomea Matendo 4, anauliza hiyo kibarasa akipeleka, ni vizuri kusikia Mungu ama ni wewe vizuri kusikia mwanadamu ama ni vyema kusikia nini? Mungu. Sasa hapo na hapo chini anasema na ujasiri katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12. Anasema hakuna jina lingine liliokoa mwanadamu isipokuwa ni jina la Yesu. Kwa hivyo anapata ujasiri. Kwa hivyo nasi sasa katika hii fundisho inatufundisha hata kama tutakutana na majaribu, imani mara nyingine yetu tunateremka kwa sababu tuko dunia ya dhiki, tuko na mambo mengine, kuko na magonjwa, kuko na mambo mbalimbali ambao hata mtu anakwazika na kitu hakuna. Tukimtazama Yesu, imani itafanya nini? Itaimarika na tutakuwa na imani ya nini? Iliyo na nguvu. Jambo lingine mzuri ya kumtazama Yesu, tutakuwa na testimony. Mara nyingi hata hapa kanisani unapouliza mfano, na hata hapa mimi hata nikiwa sisi sote tuko hapa, unauliza mambo ya testimony, watu wanasema hana testimony, si ndio? Ni kwa nini watu wanasema hana testimony? Kwa nini sana sana hatuna testimony? Kwa sababu hakuna kitu tumefanya Mungu, tumeona Mungu akifanya nini? Akitutendea, ama wewe mwenyewe ulienda ukahubiri ukakutana na vikwazo na mambo mengine vile shetani anakutupia nini? Sasa shetani amekutumia mikuki yake ama mishale yake. Kwa hivyo tunapomtazama Yesu, hata kama tutaanguka, maji itakuwa, mawimbi itakuwa ile ya magonjwa, ile ya familia, ile hata kama ni ya kifo, tutafanya nini? Tutasimama. Kwa hivyo wazo tulio nao ni tumtazame nini? Tumtazame Yesu. Tumtazame Yesu. Na tukimtazama Yesu tutakuwa na testimony, tutakuwa na ujasiri na mambo mengi kupitia kwa jina la Yesu. Mambo mengine yatafanya nini? Yatatendeka. Na kwa hayo machache, Mungu atubariki. Ayubu atuombee.